Sana. Anguko la bustani lilitupa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo baada ya anguko tukatolewa kwenye kumiliki na kutawala. Kwa hiyo tunapoingia ndani ya damu ya Yesu tunarudishiwa haki ambazo tulipoteza kule nyuma. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna haki ambayo mtu anaweza kaiuza mwenyewe. Haki iko kwa namna nyingi sana, kama Esau alipouza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Adamu aliuza haki zetu za kumiliki na kutawala kwa shetani pale bustani. Na ili turudi lazima aje Adamu wa mwisho anaitwa Yesu. Na huyo Adamu wa mwisho ambaye anaitwa Yesu akaja kwa nguvu ya damu na maji. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hatuna namna ya kupenya kumiliki vitu vyetu isipokuwa ndani ya damu ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Amina, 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 amina. Haki ni sheria inazingatiwa. Ni sheria inazingatiwa ili mtu kupewa haki yake. Halo. Halo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Takupa mistari kadhaa pale baadaye utaona. Lakini jambo la pili ambalo nataka uone kabla sijakupa mstari. Kwa nini ni ndani ya damu ya Yesu? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndio kitu cha pekee chenye thamani katika ulimwengu wa roho, ama ndio sadaka ya pekee yenye nguvu na uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa roho ya kumfanya mtu aishi kwenye mifumo aliyokusudiwa na Mungu kuishi hapa duniani. Sema amina kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni damu ya Yesu inaweza kukupa nguvu na uhalali wa kutembea na kuishi kwenye mifumo yako ambayo Mungu alipokuleta duniani alikuwekea mifumo ya kufanikiwa, ya kubarikiwa, ya kuendelea. Sema amina. Ni hiyo damu peke yake. Hakuna damu nyingine. Kwa sababu damu za mbuzi na ng'ombe na kondoo zilitumika kwa muda kuwapa watu nguvu ya kutawala maisha kwa kipindi kifupi sana, lakini damu ya Yesu Kristo inatupa uhalali wa milele wa kutawala na kuishi katika mifumo tuliyokusudiwa na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Damu ya Yesu ni sadaka ambayo haiwezi kupitwa na sadaka nyingine. Yule dada niliyomwombea nikiwa kule akasema, nikawauliza amefanyaje? Wakasema walimuua dada yake. Dada yake alipouawa ndo nyota yake ikachukuliwa. Na kwa bahati mbaya sana yale madhabahu yalikuwa ni ya baba yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Hebu sema nitapenya. Hebu sema nitavuka. Hebu sema nitaishi kama nilivyokusudiwa na Mungu ndani ya damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu. Hebu sema ninashinda na zaidi ya kushinda katika damu ya Yesu. Hebu sema ninaweza mambo yote nikiwa hapa duniani katika damu ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Lazima ujue hakuna kinachoogopa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza isipokuwa damu ya Yesu. Ukiweza kuiamini na kuitumia damu ya Yesu, una ushindi katika kila jambo. Sema amina kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Haleluya kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, jirani, iamini na kuitumia damu ya Yesu katika kila jambo. Sema amina kwa jina la Yesu. Yaani ukiona vita imekuwa nyingi, imekuwa kubwa, hata kama huwezi kuomba maombi ya kupiga, ya kufanya nini, wewe ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu. Kama mvua itanyesha, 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 itanyesha juu ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Naona kama kuna watu wengi wanakosea sana. Wanasema Yesu achilia damu yako. Sio Yesu anaachilia, ni wewe. Maana tumepewa hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa useme naiachilia damu ya Yesu kwenye mifumo ya kazi yangu, ya biashara, ya ndoa, ya afya. Wewe ndio unaachilia hiyo damu, maana umeshapewa.
Huwezi ukapewa maji. Kwa nini damu ya kuku ya mganga wa kienyeji inaharibu ndoa ya mtu, inaharibu biashara ya mtu, lakini damu ya Yesu kwa nini ishinde kutengeneza kazi yako na ndoa yako? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Iko katika kuamini. Sema amina. Iko katika, utakupa mistari kadhaa. Tutasoma mistari alafu tutaenda. Njia ni nini? Njia katika ulimwengu wa roho ni eneo ambalo linamuongoza mtu kufika anakotakiwa kufika. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba watu walioko nje na watoto waingie ndani kwa sababu ni ajabu kwamba saa neno watu wengine wamekaa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ni kitu kinachokuongoza ili ufike mahali unatakiwa kufika kwenye maisha yako.
Amen.
Huwezi kufika unakokwenda kama hujaona njia. Ili ufike unakokwenda lazima njia itokee.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Sasa tunafahamu ya kwamba jambo la kwanza, Yesu ni njia. Yesu ni nini? Ni njia. Kwa damu yake amefanya njia kwa ajili ya wote waliomwamini kufika kwenye makusudi yaliyokusudiwa na Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kila njia ina tabia yake. Kila njia ina tabia yake. Kuna nyingine na kona kona, kuna nyingine imenyooka, kuna nyingine ni nyembamba, kuna nyingine ni pana, lakini ni njia. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila njia inakupa aina ya maisha na aina ya watu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie sana. Kuna njia zinazopitwa na watu maalum kwa maelekezo maalum, na kuna njia zimetengenezwa kwa ajili ya watu wote. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hata unaendesha magari, kuna njia iruhusiwi kushuka, kuna njia iruhusiwi kupanda, kuna njia inafika mahali kule mwisho hakuna pa kupita, kuna njia unaambiwa uruhusiwi kupita mtu wa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu njia ina utaratibu wake. Halo, halo, halo. Na ili uende unakotaka kwenda lazima upite njia yenye maelekezo inayokupeleka unakokwenda. Sasa damu ya Yesu ndani yake kuna roho inayokuongoza kwenye njia unayopaswa kupita ili kufika mahali ulikotakiwa kufika. Ya kawaida na uwezo wetu wa kawaida, lakini ile damu iliyotukomboa ikatufungulia njia ya kutupeleka kwenye wajibu uliobeba kusudi la Mungu hapa duniani. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina, sema amina. Kufika, nimesema inafafanua kichwa kidogo na kufafanulia kichwa. Kufika maana yake ni kutimiza uliokusudiwa, ulioagizwa na Mungu na kutenda ulichotumwa hapa duniani ili kuyaona mafanikio yako juu ya hicho unachokifanya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kufika maana yake ni kufika kwenye kiwango ambacho Mungu alitaka ufike. Kufika maana yake umefika kwenye level ya kile ambacho umetumwa kufanya. Haleluya, haleluya. Huwezi kusema umefika kabla hujafika. Kwa hiyo ili uwe umefika, maana yake kuna mahali unaona unataka kwenda. Pale mahali unataka kwenda lazima ufike hapo. Ukifika hapo ndio unasema huyu mtu amefanikiwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama unasafiri kwenda Arusha na ukaishia Tanga, hujafika. Umeweka kituo. Kama unasafiri kwenda Ulaya na unakwenda nchi fulani ya Ulaya ukaishia South Africa, umesafiri lakini hujaenda, umeweka kituo. Kwa hiyo kufika si kuwa na duka tu, si kuendesha gari tu, si kuwa na nyumba tu. Kuna kitu Mungu ambacho ukifikia hapo ndio kilele cha mafanikio yako. Tunasema hii ndio top ya mtu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina. Kiti chako hapo pana nguvu ya kumanage mambo kwenye hiyo eneo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen, anasema amina tena. Nikaongea tena habari jambo lingine, naenda haraka kidogo. Kumiliki maana yake nini? Kumiliki. Kwanza elewa, kumiliki ni roho.
Huwezi kumiliki kama una roho ya kumiliki. Sema amina. Na kumiliki kuna kuwezesha kuishi na kutawala vitu ama mali ulivyo navyo. Maana yake zile mali zinakuwa katika utiisho wako, haziondoki. Kuna namna unaona zinaendelea, zinakuwa, zinaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupata si kumiliki. Unaweza ukawa na vitu lakini umiliki vitu. Sema amina. Unaweza ukawa na vitu lakini vitu vinakumiliki, sio unamiliki vitu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna tofauti ya kuwa nacho na kumiliki. Kumiliki maana yake vitu viko chini ya uwezo wako. Unaweza ukasema inaenda hivi kikaenda, ikaa hivi kikaenda. Kwa ukiweka mkono hii inaongezeka, inainuka, inaendelea. Hiyo ndio maana ya kumiliki. Tumeelewana? Kwa sababu kuna watu wana vitu lakini anaanza kidogo vinaisha, anaanza tena vinaisha, ama anaisha anaviendesha kwa madeni. No, mtu anayemiliki sio namna hiyo. Sema amina. Sema amina. Kumiliki maana yake ni uwezo wa kuona kuna roho inakaa ndani ya mtu. Unaweza ukaotesha mahali watu wakiotesha vinakufa, vikakuwa vikao hai. Ukafanya kazi kwenye season mbaya, season mbaya ikakuletea matokeo mazuri. Si unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kumiliki. Shilingi inakuletea shilingi, pesa inakufuata mahali uliko. Mungu atusaidie sana. Upewe roho ya kumiliki katika jina la Yesu. Upewe roho ya kumiliki katika jina la Yesu. Upewe roho ya kumiliki katika jina la Yesu. Sasa kila mtu ana miliki yake. Sasa miliki ni eneo fulani ambao kuna vitu vyako ambao ukifika hapo utakutana na magari yako na nyumba yako na kila kitu. Ndio maana kuna mtu akienda Kenya anafanikiwa. Kuna mtu anatoka Arusha anakuja Dar es Salaam anafanikiwa. Kuna mwingine akitoka hapa akienda Mwanza ndo kabisa. Kuna mwingine kwenye kilimo ndo kabisa. Kuna mwingine kwenye kufuga ndio mahali ambapo miliki zake ziko. Sema amina. Unajua miliki zako zilipo? Ha? Bwana sasa. Bwana sasa. Kwa sababu ukipishanishwa na eneo la miliki zako, huwezi kuona hivyo vitu. Mwingine anaangalia kwa hasira. Bwana sasa. Mwambie Mungu imekuaje mbona nimekaa niko hivi? Bwana sasa. Okay, acha niendelee kidogo. Miliki maana yake ni nguvu na uwezo wa kumudu majukumu ambayo Mungu amekupa. Yale majukumu unayamudu, unayatawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina, sema amina. Nakuja kukupa mistari. Wacha tumalize hivi vitu kwanza. Jambo lingine. Sasa nimeongelea miliki. Kumiliki na miliki. Kwa naongelea kumiliki. Sasa nakuzungumzia miliki ni nini? Hicho kitu cha mwisho, miliki, kuna kumiliki na kuna miliki zenyewe. Sasa miliki zenyewe maana yake ni vile vitu vyako sasa, gari, nyumba, watoto, ndoa, kazi, nini, hizo zinaitwa miliki zako. Maana yake uone kwamba vile vitu vinaendelea, vinakuwa, vinastawi, vinafanikiwa, zinaitwa miliki zako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mashamba, nini, miliki zako. Mweleze jirani, wewe unamiliki nini? Mweleze jirani, unamiliki nini? Haleluya. Sasa mwingine anamiliki mwili tu. Haleluya. Na mwili wenyewe unamsumbua, unamtesa. Bwana sasa. Nikakutana na mama mmoja kule Arusha Jumatatu nimerudi, akaja mahali nilipokuwa, akaongea na mama Mrumata, kama mimi nilikuwa sipo, nikapigiwa simu. Nikaja nikaongea na yule mama, miaka 10 yuko kwenye ndoa, wana watoto watatu, lakini ladha ya ndoa hajui tena. Kwa miaka 10 analala vyumba tofauti na mume wake. Miaka ngapi? 10.